Ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena.
Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Sema amina, Bwana Mfalme. Basi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho, kunikirimia neema kusimama mbele zako tena na mbele za Mungu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Leo nimesimama tena kwa mara nyingine, atukuzwe Mfalme Zumaridi. Hivyo na kusihi, tuliza fahamu zako mbele za Mungu aliyezitanda mbingu na nchi. Tuendelee kujengana kwa habari ya safari tulionayo. Sema amina, Bwana Mfalme. Tuna safari ndefu sana, safari iliyojaa utukufu wa Mungu. Sema amina. Safari iliyojaa madini ya thamani, safari iliyojaa mamlaka. Kwa hiyo wewe uliye abiria lazima utengenezewe mazingira. Sema amina, Bwana Mfalme. Maana abiria anaweza akashukia njiani asifike katika safari yake anayoenda. Sema amina, Bwana Mfalme. Kwa hiyo kama abiria, dereva lazima ahakikishe anakufikisha salama katika safari yako ya wokovu. Sema amina, Bwana Mfalme. Safari ya wokovu ni safari ngumu sana, lakini kama umesikia neno la Mungu na ukaweka msimamo na msingi, si ngumu. Sema amina, Mwana Mfalme Zumaridi. Sema tena amina, kanisa pale. Safari ya wokovu kibinadamu ni safari ngumu sana, ni safari ngumu sana, wengi wanaishia njiani. Kwa hiyo wewe mwana wa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi, safari uliyoianzisha, safari uliyoianzisha, narudia kwa utatu ndio mtakatifu, safari uliyoianzisha usilogwe ukaishia njiani. Sema amen. Usilogwe ukashuka ukashukia njiani wakati Mungu anakutaka ufike paradiso. Sema amina, Bwana Mfalme. Wakati Mungu anakutaka ukaonyesha maajabu katika uso wa dunia, kisha wewe unaishia njiani. Sema amina, Bwana Mfalme Zumaridi. Sema tena amina, Mwana Mfalme. Kwa hiyo wewe inakubidi, Mwana Mfalme Zumaridi, kaza buti, weka msingi kama nilivyokufundisha ibada ya Jumapili, kwamba mtu aliyesikiliza neno ni sawa mfano wake na mtu ambaye kajenga nyumba akachimba chini sana, kisha akaweka msingi. Hata kama ingekuja gharika gani, ile nyumba haianguki mpaka atafikia wakati atafika katika kusudi la Mungu kuanzia duniani mpaka katika ufalme wa Mungu. Yoyote anayefuata matamko ya Mungu Baba ndani ya mwanadamu huwa lazima anafika katika kusudi la Mungu. Yoyote anayemsikiliza Mungu ndani ya kiongozi lazima anafika katika kusudi la Mungu. Yoyote asiyesikiliza sauti ya Mungu ndani ya kiongozi huwa hafiki, huwa anaambulia hasara ya milele. Sema amina, Bwana Mfalme. Kwa hiyo wewe ambaye ni uzao wa kwanza, Bwana Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana, nisingelipenda uishie njiani kisha uanze kusimulia na mimi nilikuwa uzao wa kwanza. Sawa na wanafunzi darasani. Mwanafunzi anapofanya mtihani, anapomaliza kufanya mtihani, anapofaulu, mwingine anapofeli anarudishwa nyuma, yule anasonga mbele, anaanza kusema na mimi ningemaliza form 4 mwaka huu. Sema amina, Mwana Mfalme. Kwa hiyo kumaliza hakumsikiliza mwalimu. Mwalimu kipindi anaelekeza alikuwa anasinzia au anaeleza mambo yake ya kidunia, anachati na simu, anafanya hivi na hivi na hivi. Ina maana hakuweza kufanikisha kusudi, hakuweza kulifanikisha. Yule mwanafunzi aliyekuwa imara, aliyesimama katika msingi imara mbele za Mungu, anayesikiliza mwalimu wake, ambaye anatembea kwa uangalifu wa kimungu, lazima kusudi la Mungu liwe juu yake. Lazima hata kama utakuja mtihani mkubwa kiasi gani, lazima atauvuka, kwa sababu tayari ameshajengewa msingi imara uko ndani yake.
Misingi gani? Yale aliyojengewa yanamvusha. Ni mambo mengi sana umejengwa na Mungu Baba, mengi sana yaliyo msingi ambao hukuwahi kuyasikia katika masikio yako. Huo ni msingi alikuwa na kujengea uwe na msimamo katika wokovu wa kweli uliopokea, ujue jinsi ya kupigania. Mpigie makofi baba yako mfalme. Sema amina tena mwana mfalme Zumaridi. Sema amina mwana mfalme. Yote uliyoelezwa na Mungu Baba, ulikuwa unawekewa zege ya chuma pasipo kujua. Kama ulidharau, lazima ufe kiroho. Kama uliona ile mafundisho ni ya kawaida, lile neno kama ulichukulia kawaida, ukalichukulia na ukalichukulia mzaha, lazima ukatike kiroho, kwa sababu hauna msaada mwingine. Yule alikuwa ni Mungu. Ni bora alikuwa ni Zumaridi kwamba Mungu ndani, Mungu ndani ya Zumaridi. Sema amina mwana mfalme. Kashuka mwenyewe ndani ya bodi, anasema na wewe, bora mimi ni Mungu mwana. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Kwa kama yale mafundisho uliyachukulia kawaida, ukayadharau, haukujenga msingi wowote wala msimamo kwa yale uliyosikia, hautafika. Mtumishi wa Baba, asiyemsikia Mungu ni nani utamsikia mwingine? Mungu ndio mwisho. Mungu ni Alfa na Omega, na alikuthibitishia kama ni yeye kwa mafundisho yake makubwa ndani ya kinywa cha mwanadamu. Alikuthibitishia ni yeye kupitia yule binti aliyetokea akapigwa laana katika usingizi, akapinda kwa uso upande, akaambiwa mimi ndiye, ndani ya elimu yote ulithibitishiwa. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema tena amina kanisa mfalme. Kwa hiyo kama ulienda kinyume ukadharau kipindi hicho, ukaona kama huyu ni Ailini tu, sio Mungu huyu, huyu ni Ailini tu aliyekuwa anaongea, umekula hasara, na katika ufalme sidhani kama utaingia. Mwana wa mfalme Zumaridi, yule alikuwa ndiye aliyeumba mbingu na nchi, kaweka makao ndani ya wanadamu, na ndio maana kanisa niliwaambia kwamba mtalikuta limenyooka, kwa sababu nilijua roho unaoiacha ni roho gani. Sema amina mwana ufalme. Nilisema takuta mko hivi, na ndivyo nilivyowakuta, kwa sababu nilikuwa na roho iliyoumba mbingu na nchi. Kwa yale mafundisho uliyopewa ndio msaada kwako, yale maelekezo uliyopewa, lile neno ulilopewa ndio msaada na ndio ngao na ndio kimbilio. Sema amina mwana mfalme. Ndivyo ilivyo. Bila kupewa neno lililoshiba, bila kuwekewa zege iliyoshiba, kupigania wokovu wa kweli ulionao, unamwacha Mungu, unamkimbia Mungu kwa misukosuko ambayo unaipata kwa sababu umepanda usafiri wa usalama kukufikisha sehemu salama mbinguni. Sema amina mwana mfalme. Kwa hiyo lazima misukosuko, lazima misukosuko itokee. Sema amina mwana mfalme. Kwa hiyo usipokaa katika ulimwengu wa roho, usipoangalia katika ulimwengu wa roho kwamba nipo katika usafiri gani, na ndio maana nafuatiliwa, kwa nitulie. Kumbuka huyo ni Mungu.
Simama imara, shika imani, songa mbele, weka msimamo. Kama unataka usafirishe, uisalimishe roho yako, kubali kuiangamiza. Aliyeiangamiza roho yake ndiye aliyeiponya. Aliyeiponya roho yake ndiye aliyeiangamiza. Sema amina, mwana mfalme. Yameandikwa. Kama unahitaji kwamba Mungu nimuone katika maisha yangu, kubali kuangamiza nafsi yako, kisha unaiponya kupitia kuangamiza. Ukiiponya umeiangamiza roho yako. Sema amina, mwana mfalme. Ndivyo ilivyo watumishi wa Baba. Sasa hapo unajidai kuiponya wanadamu wasikuone, kumbe unaangamiza roho yako, kumbe unaiua, unaididimisha, wala hakuna cha kimungu ambacho unakipokea pale. Sema amina, Bwana mfalme. Kuiangamiza, maana ya kuiangamiza kwamba unakubali lolote liwe. Sitamuacha Mungu wa Zumaridi, nimemuona kwa macho yangu ya nyama nyama. Hapo ndio kujitoa mwanga. Unajitoa mwanga mbele za Mungu na Mungu anauona mwanga wako, ndipo anapokushika, anakushika na mwanangu, umenitetea kwa magumu, umenisimamia kwa magumu, mwanangu, njoo twende, njoo twende, njoo twende, mpaka nikufikisha katika kusudi lako. Haleluya kanisa. Hapo ndipo kuiangamiza nafsi yako na kisha unaiponya. Iangamize. Kubali Mungu akukubali, akutolee magonjwa yako, mikosi yako, laana zako, giza lako yote litolewe, baki huru, baki free. Kama unamficha Mungu, hutaki kuonekana kwa wanadamu, ila na Mungu atajificha kwako, kwa ya kwako atajificha. Sema amina, Bwana mfalme. Ndivyo ilivyo, usimfiche Mungu. Acha kabisa kumficha Mungu. Kuwa wazi. Uwe wazi. Kama Mungu unataka awe wazi kwako, uwe wazi kwake. Sema amina, Bwana mfalme. Tumeponywa magonjwa, mikosi imetutoka. Sasa hivi kinachojengwa ndani yetu ni utumishi. Sema amina. Sasa wewe unaanza kupinga pinga, unakataa kataa, hujui kama unapunguza madini ya samani ndani yako. Mume wako unamkataa, maskini anajikunja pembeni na kuangalia. Unanikataa kweli mimi Mungu? Mungu anajikunja na kuangalia pembeni. Sema amina, Bwana mfalme. Uwe wazi. Usimkatae Mungu wako popote pale, hata ukiamka usingizini. Zumaridi. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Simameni. Amina. Simameni, songeni mbele. Weka msingi imara. Weka msingi zege, nondo. Umepata imani ya Mungu akweli labda kupeleka katika ufalme, unayumbishwa nani sasa? Mwanadamu akutenge na Mungu, mtu huyo ndio akutenge na Mungu wako, umfiche Mungu. Wakati wewe safari yako ni moja kwenda katika ufalme. Huu wakati ulio hai wewe uliye mzima ndio wakati wa kutafuta Mungu. Ndio wakati wa kuwa wazi mbele za Mungu, kusudi Mungu naye pia wazi kwako. Sema amina, Bwana mfalme. Unajua kinachodharauliwa ndicho kinachokuja kwa kuinuka sana. Kinachoonekana kinafaa, kinanyenyekewa, kina nini nini, ndio huwa kinakuja kinashuka sana. Kinachodharauliwa na kuonekana kifai ndicho kinachokuja kinainuka sana. Hiyo yote ni kwa sababu ya kumheshimu watumishi wa Baba na kuwa wazi. Unamheshimu na unakuwa wazi kwake, sio kuficha ficha. Mficha uchi hazai. Umeelewa mtumishi wa Baba? Mficha uchi afanyeje? Hazai. Jifyatue, sema. Unasali kwa nani? Kwa jina la Mungu wa Zumaridi. Ukiamua kuwa mtoto wa Zumaridi, amua. Amua kweli kweli, simama, weka msimamo, weka msingi, jenga msingi imara. Amina. Nafikiri mbingu anakuwa anaikanyaga ambaye niko yale mama. Mbingu akanyagi wote walioenda mbinguni wamepambana. Nakwambia hata walioko kuzimu kule wamepambana haswa kupigwa hasa na Bwana mfalme. Sema amina kanisa pale. Mbinguni kupambana kwamba nataka Mungu anifanikishe. Nataka Mungu anifanye kuwa mtumishi wa ajabu duniani. Kama unamficha hawezi kufanya kuwa mtumishi. Kama bado napenda dunia, napenda hiki na hiki na hiki, hawezi kukufanya uwe imara. Hawezi akaweka madini yakaonekana, kwa sababu wewe haujawa imara kwake. Sema amina Bwana mfalme. Uwe imara, muone Mungu. Simama kiume, uwe imara ili Mungu muone. Amina, watumishi wa Baba. Apewe sifa Mungu wa ZumaridiNews. Kama ni Mungu ndiye aliyenituma mimi. Sikwenda elimu yoyote, nilitokewa na yeye kwa umbo la jua nikasema naye. Na hata leo namuona. Hakuna atakayefanikiwa. Injili itasonga, watu wataokolewa, dunia itamjua Mungu wa kweli ambaye ni mmoja. Sema amina Bwana Mfalme ZumaridiNews. Dunia ni hii, Mungu ni huyu, imani ni hii, roho ni hii, mfalme. Ipo siku watainama, inakuja. Kwa sababu ni Mungu. Sijitungi, situngi. Kama ningelikuwa ninatunga siku nyingi ningelikuwa nimeshazimika. Kwa mipango ambayo inapangwa juu yangu tangu mwaka 2012 inapangwa tu ya ZumaridiNews kuzimishwa tangu mwaka 2012 mpaka leo 2019, miaka 7. Ningeshazimishwa siku nyingi. Sema amina Bwana Mfalme ZumaridiNews. Simama, pigania imani yako. Pigania imani yako, wacha waaibike. Mimi walioniinukia, walionidharau, leo naniona kwenye ndege kabisa nashuka hivi kaa. Aisee, Mungu anajua kuaibisha watu duniani. Anajua kuaibisha. Na anakuweka usife ili uone mema. Unakufa lini? Unaenda wapi? Hujaona. Usife kwanza. Bado hujaona. Uone kwanza ndio baadaye uchukuliwe. Hujaona. Ona kwanza ufe hata na kihoro. Kama ndio mwambie mama nani marehemu mtarajiwa. Sasa unaona? Sasa hivi sio kaona kako mtaani, kanadunda kavaa shughuli kanene, keupe. Kanavaa mabazeti. Si hapa. Sasa. Haleluya! Piga tena baba kaka kaka. Walimwita majina marehemu. Angalia marehemu anatembea kwa miguu yake miwili, teke inapodunda. Waliomuita marehemu sasa wako wapi? Si aibu kwao? Hiyo ni aibu. Hata wewe wanaokutukana ubaba wapige radi wafe, usiwaombee kupigwa radi kufa, waombee waishi. Waombee vibaya mno. Atukuze mfalme. Omba waishi ili waje waone wema wa Mungu kwako, wakuone kabisa. Huyo ZumaridiNews alije kubadilisha, waje waone kwa macho yao. Usiombe baba wafe, baba agongwe gari, usiseme hivyo. Mwambie Mungu mtunze asife. Mapigo madogo madogo tu wewe mpe. Muombee adui yako aishi, aje aone wema wa Mungu kwako. Sema amina Bwana mfalme. Aje aone aje kwa macho yake ashuhudie. Hilo ndilo pigo. Usisubiri si apigweje. Hilo ndilo pigo. Atalala analia, atageuka analia, atakula analia, ataingia bafuni atashindwa kuoga, anafikiria tu. Mimi nakwambia hilo ndio pigo, hilo ndio unguzo kala moto. Linaungua na aliishi kwenye roho yake. Sema amina Bwana mfalme. Nawatia moyo watoto wangu. Ninajua safari tulionayo. Najua. Nawatia moyo. Simama kabisa. Usiangushe kalamu ulionayo. Hiyo ndio itakufanya utembee, unajidai, unatembea, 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 unavyotaka tu. Kalamu. Kalama Watumishi wa Baba, mateso yako leo itakuja kuwa furaha ya milele. Mimi nakwambia mateso huwa ni ya muda mfupi, ila furaha huwa ni ya milele. Mateso huwa ni hata kama miaka mitano ngapi unapitia, mbona mimi miaka, usiseme hivyo. Miaka yako ya furaha, miaka yako ya amani, miaka yako ya kuenjoy ni mingi zaidi ya mateso, ni mingi. Sema amina kanisa pale. Ni mingi miaka ya furaha, kuanzia hapa mpaka paradiso. Je, inahesabu? Inahesabu miaka ya furaha kwako? Haina hesabu. Ona mimi leo na furaha, nina raha mpaka napinduka. Lakini kihesabu zile miaka ya mateso ni michache. Lakini angalia leo, na bado naendelea kwenye amani, kwenye furaha, kwenye kujulikana, kwenye kushangaza. Bado nazidi kwenda hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi. Nikihesabu miaka ya machungu kwangu hata miaka 10 haifiki. Miaka ya maumivu, miaka ya kulia, miaka ya mateso, hata tuna 10 mingi mno. Miaka ya mateso, miaka ya kilio, hata mitano ni mingi. Lakini angalia sasa, nimeshaanza kuenjoy. Nimeshaanza kupepea na ndege, tena nimepepea ndege tangia mwaka 2011 napepeaga mpaka leo. Unajua bana, huu mwaka ni wa 9. Sasa kama sio karama, kupepea na nini? Karama peke yake inakufanya uwe na heshima kwa wanadamu, inakuheshimisha. Endapo utaiheshimu, inakuheshimu. Mimi nakwambia watumishi wa Baba, tumheshimuni Mungu kwa ujumla, tumuone uso wake. Tumheshimuni Mungu, tuache kwamba mimi ni mtumishi jina, lakini matendo ni machafu. Achilia matendo. Mimi nakwambia, kama unataka muone Mungu wa majeshi akiyabadilisha maisha yako, akikufanya kuwa lulu duniani, akikufanya kuwa mafuta kwa wengine, achilia mabaya yote. Watakusema mchawi, kama mimi wanaponisema leo ni mchawi, lakini sina uchawi wa kichawi, nina nguvu ya Mungu ambayo inawachanganya wanadamu. Sema amina, mwana mfalme Israeli. Sina uchawi, bali nina nguvu ya Mungu inayofanya wanadamu waseme kwamba ni mchawi. Sina uchawi wowote. Hakuna mwanadamu ambaye nishaye kumpiga chale hapa au kumpa dawa za kienyeji au kumfanyia makafara ya sirisiri. Haipo. Haipo. Mamlaka iliyomo ndani yangu ni Mungu Baba. Kamweka makani, kamruhusu akakaa, nikaiachilia dhambi, yaani bado mtoto mdogo, nikakubali kuiachilia dunia, ingali bado natakiwa niitumikie dunia, nikajiachisha. Kwa nini Mungu asinitumie? Bado mdogo, miaka 23, dunia nikaizika. 23 ni mtoto ambaye ndio amefikia hatua ya kusumbua. Hiyo ni mbaya kabisa. Ni ubongo tu unakuwaje hapo? Unavurugika sasa, dunia ni hivi. Mtoto nikaitupa. Nikaingia katika ulimwengu wa roho mpaka leo. Watu wote wanawadanganya wasema hivi, hana mwanaume huyu. Huyu hana mwanaume huyu, huyu anawadanganya. Anapojipodoa hivi, akose kabisa huyu. Hakuna huyu, ana siri yake mwenyewe. Ipi? Simu yangu sina na line hii moja. Niunganisheni sasa huku, niunganishe. Labda mnaweza mkapata simu zingine kama mtapata. Niunganisheni kama nikituma message na ikuingie kwako. Nikipiga simu ya ajabu ajabu ikufikie kwanza wewe. Uisikilize. Kanisa pale. Simameni watumishi wa Baba. Wekeni msimamo. Ukishachagua, ukichagua umechagua. Kwamba mimi nimechagua maisha haya. Asiwepo kukutoa katika hayo maisha. Nimechagua kumtumikia Mungu wa Zumaridi. Huwezi kunibadilisha nipeleke kwa mtu ambaye simjui wala sijawahi kumuona. Hata sura yake sijui. Nimeamua niweke makao hapa. Weka mzizi. Mizizi unapoiweka ndio chanzo cha mafanikio yako. Sema amina mwana mfalme. Vumilia. Hata kama unapita majaribu, Usifikiri kwamba watu wana amani ndani ya ndoa zao. Kuna watu wana majanga ndani ya ndoa, lakini akitoka nje mkeo fulani kapende jamani, wamejenga na ndoa yake, lakini ndani anavumilia. Lakini mwisho wa siku ndoa yake inakuja kupendeza na kwa anabaki kusimulia. Mpaka wanazaa watoto kwa mbinde. Mpaka anazaa mtoto wa kwanza kwa mbinde, wa pili kwa mbinde, wa tatu kwa mbinde, hivi watoto wapataje? Hivyo kwa kubahatisha. Amevumilia maumivu anayapitia, anapitia, jamani, nasikia hivi mume wake hivi, mume wake hivi, mume wake, anavumilia. Mwisho wa siku ndoa inakuja kupendeza na baki kusimulia. Ndoa yake ameponya. Hajaachika, alivumilia. Ainiwe mfalme Ismaili. Ndivyo ilivyo sasa. Mume Mungu ni mume wetu, sisi bibi harusi ni kanisa. Kwa majaribu unayopata sana sawa na ndoa ya kibinadamu. Jinsi wanavyovumiliana hawatengani. Wanavumiliana mpaka wanazeeshana. Kwa majaribu unayoyapitia katikati ya ndoa ya kiroho, unapaswa uvumilie. Mungu atakuja akufute tu. Ningelikuwa mimi sijafutwa, nisikwambia vumilia, kwambia hisia hamna. Kwa sababu nimeyaona mwenyewe aliyonifanyia Mungu. Mwenyewe nimeyaona ambayo Mungu ameyatenda kwangu. Yamefanyika historia hata kwa wale ambao nimesoma nao leo ni historia. Hata kwa wale ambao ni majirani zangu wakiniona Star TV leo ni historia. Wanapiga simu wanauliza, ni wewe Diana Edward Bundala? Ni wewe Rebecca Edward Yusuf na wewe? Ni wewe unayekuona kwa Star TV au ni mwingine? Ni mimi. Ama kweli usimdharau mwanadamu usiyemjua. Wanabii kusema hivi.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.